Ndugu yangu mpendwa katika Yesu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo ni siku ya Alhamisi na tuko katika hili juma la Majilio tukimgoja Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa tuko kanisa kuu Anglican Mtakatifu Albano Upanga, Dar es Salaam, na mimi naitwa Lay Canon George Mandepo. Na ujumbe ambao nataka kukuletea kabla tujaingia kwenye maombi au sala ni unahusu kumwamini Mungu, lakini muamini Mungu kwa kuwa Mungu anajua yale unayopitia. Muamini Mungu kwa kuwa yeye anajua yale unayopitia. Unaweza ukaona ni magumu sana, unaweza ukaona kwamba yanakuumiza sana, unaweza ukaona yamedumu kwa muda mrefu, unaweza ukaona kwamba watu hawapo pamoja na wewe, lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, endelea kumwamini Mungu ndugu yangu. Mungu ni mwema. Wakati mwingine anaachilia magumu ili apate kutukuzwa, anaachilia magumu apate kukuimarisha, anaachilia magumu ili adui zako apate kumuona Mungu kupitia ule ushuhuda wa wewe kuvuka katika hayo magumu. Basi nitaka pia tukasome neno hili ambalo tutaenda kulitafakari, ambalo linatoka katika Injili ya Yohana ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Injili ya Yohana ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wake wote aliyokuwa ameupata. Hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwako hawezi kwa miaka 38. Yesu alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuka, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa Sabato siku hiyo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya leo, siku njema, siku ya Alhamisi ambayo Bwana umeifanya. Mungu, tunakutukuza na kukuhimidi daima. Naomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi katika kutafakari hili ya neno lako, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, kama ambavyo nimesema, Mungu anajua lile unalopitia. Mungu yuko hapa kukupigania. Usiogope. Mungu anajua unachopitia. Tunasoma habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa mahali panapostahili kuponywa, anapostahili kufunguliwa, lakini alikaa pale miaka 38 katika kisima cha Betsaida kule Yerusalemu. Maandiko yanasema amekaa hapo akisubiri malaika waje kutibua maji, na akiwa na wagonjwa wengine, vipofu, viwete, wasioweza kutembea na magonjwa mengine ya ukoma. Miaka 38. Inawezekana unapita kwenye shida hii zaidi ya miaka hiyo 38. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, Mungu anajua. Yesu akiwa anajua kwamba yule jamaa amekaa miaka 38, Biblia hapa inasema akafika mahali pale. Na alipokuwa amefika mahali pale, Yesu akamuuliza yule mgonjwa akiwa amelala pale, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Mara yule mtu akawa mzima baada ya kujitwika godoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize maswali mengi kidogo. Moja, yule jamaa amekaa pale miaka 38. Je, hakuwa na ndugu? Hawa ndugu walishindwa kumnyanyua kumpeleka kwenye birika wakati maji yalipotibuliwa? Lakini la pili, jiulize, wale waliokuwa wanapona kwenye ile utaratibu wa uponyaji walikuwa wanashindwa kukaa pale kumsaidia mwenzao ili wamrudishe kwenye birika? Lakini la tatu, jiulize, yeye mwenyewe yule mgonjwa. Wakati mwingine watu wanashindwa kutoka kwenye changamoto unazopitia, ni tabia ya kwako wewe mwenyewe, njia za kwako wewe mwenyewe, desturi ya kwako wewe mwenyewe. Yeye alikuwa anaamini katika jambo moja tu. Moja, maandiko yanasema malaika ushuka na akaingia akatibua maji. Kwa hiyo alikuwa anaamini mpaka malaika ashuke aingie atibue maji. Lakini la pili, yule atakayeingia kwanza. Sasa huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye inaonekana amepooza mwili. Yule atakayeingia kwanza. Na pale wagonjwa walikuwa wengi wanagombania. Lakini la tatu anasema kwamba yule atakayeingia kwanza anapokea uponyaji. Wale waliokuwa wanapona, inawezekana baada ya kupona hawakurudi tena mahali pale. Kwanza hata kukumbuka tu basi kwamba kuna mwenzao yuko pale. Lakini la tatu ambalo unaliona kwa yule jamaa, imani yake nje ya kile alichokuwa anakiona ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo Yesu akijua yuko pale, na mimi nataka nikwambie kwamba Mungu anajua uko hapo, anajua shida zako, anajua changamoto zako, anajua mapito yako. Wakati wa kwake ukifika, utaenda kupokea kitu ambacho hukukitarajia. Yule aliyekuwa anaumwa alikuwa anatarajia kabisa kwamba mtu atatoka amuinue amtumbukize kwenye maji. Alikuwa anatarajia malaika atashuka aje kutibua maji. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, Yesu alikuja pale akamwambia, unataka kuwa mzima? Nami nataka nikuulize siku ya leo kwa neno la Bwana, unataka kuwa mzima? Yule bwana anamwambia, mwalimu, mimi niko hapa, unajua wenzangu wanapona, unajua mimi sina ndugu, unajua malaika anakuja anatibua maji, mimi naachwa hapa hapa. Alimpelekea Yesu malalamiko, sio maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bwana angeweza kupona kabla hata hiyo miaka 38, lakini inaonekana moyoni mwake ilifika mahali alikuwa hata anawalalamikia wale wanaomuuguza. Wako watu wengi wagonjwa vitandani, lakini imefika mahali wamekata tamaa, wanaanza kumlalamikia Mungu na wanamlalamika yeye yule anayemuuguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja kusema neno moja tu, wataka kuwa mzima? Yale maneno yalikuwa ni mengi. Oh, unajua mimi ni mgonjwa siku nyingi. Oh, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Oh, mimi ninapotaka kunyanyuka mtu mwingine ananyanyuka mbele yangu. Hayo maneno yako kwa watu wengi sana, sio wagonjwa tu, hata wale ambao wanapita kwenye changamoto, hana kazi, hana biashara, ndoa inasumbua, au hana mume, hajapata mume, hajapata mke, watoto wanasumbua. Malalamiko ni mengi kuliko kushughulikia matatizo. Hebu angalia tatizo lako, alafu mtazame Mungu, usiangalie wanadamu. Wakati wa Mungu ulipofika, Yesu anamwambia yule mwenye kuugua, jitwike godoro, ondoka. Sihitaji kukunyanyua kukutumbukiza tena kwenye maji. Sihitaji kusikia habari za malaika, sio atashuka atazama humu atatibua maji. Mimi mwenyewe nimeshuka, Yesu Kristo, hebu nyanyua godoro, nenda. Na yule jamaa alipoamini akanyanyua godoro, maandiko yanasema akawa mzima siku ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa mzima siku hiyo hiyo. Nguvu ya imani. Unasikia nini wakati unapitia kwenye tatizo? Watu wangapi ambao wanakuletea maneno ambayo yanakukatisha tamaa au yanakutia nguvu? Na lipi unaloliamini unapopita kwenye matatizo? Unafanya nini unaposikia mahali kuna tatizo au wewe mwenyewe una tatizo? Kile unachokiwaza kinaweza kikakupa mwendo au kikakurudisha nyuma katika imani. Yule aliyekuwa anaugua anasema, Bwana, hakuna wa kunitia birikani. Lakini aliyekuwa anamwambia unataka kuwa mzima alikuwa ni Yesu. Kwani Yesu alishindwa kumtia birikani? Alisema angepaswa tuseme, mwalimu, mimi nataka kuwa mzima. Bartimayo mwana wa Timayo, mwinjili Luka nani Marko ameandika ile sura ya 5 mstari ule wa sura ya 10 samahani, mstari ule wa 46 na kuendelea pale. Aliposikia Yesu anapita, yeye alipiga kelele, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Watu huko pembeni wanasema sina nini, yeye anaendelea kupiga kelele, nirehemu, nirehemu, nirehemu. Alafu Yesu akasema, Unataka nikufanyie nini? Bartimayo akaangalia tatizo lake tu, akuleta mambo mengine yote. Akasema, Bwana, mimi ninataka kuona, ndio shida yangu. Mimi nikiona nitakwenda dukani, nikiona nitaenda kulima, nikiona nitaoa, nikiona nitatafuta kazi, ninataka kuona. Alafu Yesu akamwambia, na utendewe wewe kama ambavyo umetaka. Na Bartimayo mwana wa Timayo akawa mzima saa ile ile, upofu wake ukaisha, uombaji wake ukaisha, na watu wakashangilia kwa ajili ya uponyaji wa Yesu uliofanyika kwa Bartimayo. Bartimayo akamtukuza Mungu. Unajua unapitia kwenye shida ambayo pengine unaijua wewe mwenyewe, lakini yuko Yesu, yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu ambaye anafanya mambo makuu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ainea, ameandikwa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9, ukianza ile mstari wa 32 mpaka 40, mpaka 35. Biblia inasema hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawatelemkia watakatifu walioko Lida. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo hakuponye. Akaondoka, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka, na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anamuona Ainea, anamwambia Yesu akuponye. Yesu akuponye ndugu yangu katika jina lake. Yesu akufungue. Yesu akubariki. Yesu akuongoze siku ya leo. Yesu akuinue katika jina la Yesu. Yesu akusaidie. Inawezekana kwamba matatizo unayopitia ni la muda mrefu sana, lakini Yesu leo akufungue. Yesu akuponye. Hakuna anayejua maumivu yako, ni Mungu tu ndo anayejua, lakini Yesu leo akusaidie. Mungu ni mwaminifu sana. Yesu alimuona mama yule wa Naini, yule ambaye alifiwa na binti yake na kijana wake. Ameandikwa kwenye Injili ya Luka ile sura ya 7, ukianza ule mstari wa 11 mpaka 17. Yesu akiwa ametoka Kapernaumu, wanatheolojia wanasema alikwenda usiku kwa usiku mpaka akafika mji wa Naini. Na akafika pale akiwa na wanafunzi wake karibu na mlango wa mji, anakutana na watu wamelibeba sanduku lina msiba, lina maiti ndani ya lile sanduku kwenda kuzika jeneza. Yesu anamwambia yule mama, akimwonea huruma, anamwambia usilie. Analikaribia lile jeneza, na wale waliolichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Na Yesu akamchukua akampa mama yake. Hofu ikawashika watu wa mji ule, wakaanza kumtukuza Mungu wakisema, nabii mkubwa ameingia leo mahali hapa. Hebu jiulize, Yesu alijuaje yule mama wa Naini ana shida namna ile? Sababu anaitwa mjane wa Naini, maana yake alipoteza mume, alafu na mtoto wake kijana akawa amekufa. Yule mama alikuwa anapita kwenye wakati mgumu sana. Inawezekana alikuwa na madeni huko, sasa baada ya msiba aingie kwenye madeni huko. Lakini Mungu anajua yale ambayo tunapitia. Wakati yule amekata tamaa, mtoto wake wanaenda kumzika, hana tumaini tena, hawezi kumuona tena. Ndipo Yesu anaingilia kati ile hali yake, anakuja anagusa jeneza, anasema kijana inuka. Yesu anasema asubuhi ya leo, na wewe inuka. Inuka kwenye madeni, inuka kwenye changamoto unazopitia za afya, inuka pale ofisini, inuka. Yesu anakutia nguvu, inuka, usikate tamaa, ongeza imani. Mwambie Bwana, nataka nitoke kwenye shida hii, ninataka nitoke kwenye haya mapito. Nimekaa muda mrefu, nimekaa bila changamoto hizi, bila watu kuniona, nimekaa hapa watu wananicheka, wananidharau. Mwambie Bwana, nataka nitoke kwenye hizi changamoto. Na Yesu atakushika mkono ndugu yangu. Yesu atakuinua, utachipuka tena. Yule bwana amekaa miaka 38 akiwa pale na godoro lake, inawezekana ilikuwa limechoka. Ndugu atakuwa alishamkatia tamaa. Inawezekana familia tena wamesema mwacheni tu huyu mgonjwa anatusumbua. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu hatukatii tamaa sisi.
Yesu alikwenda akiwa amemwona amekaa miaka 38, akamwambia wataka kuwa mzima ndugu yangu, naye akajitwika godoro akawa mzima. Nami natamani Mungu akupe kitu kipya kwenye maisha yako siku ya leo, ukaione furaha, ukaione faraja ya Mungu, ukaone neema ya Mungu ikikupigania, ukikupigania wewe na watoto wako. Walikuita tasa, ukapate watoto katika jina la Yesu. Wale waliosema una kazi, Mungu akakufungue ukapate kazi, ukapokee kazi katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu sana. Aliyetenda kwa huyu aliyekaa miaka 38 katika kile kisima cha Bethsaida, akatende kwako, akakusaidie. Tuombe. Baba Mungu, tunaliinua jina lako tena. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako. We Mungu wajua mapito tunayopitia. We Bwana unajua tabu tunazopitia. We Bwana unajua changamoto tunazopitia. E Baba, tunakuinua wewe Mungu kwa ajili ya yale magumu ambayo wengine wanapotuona wanaona kwamba tumeharibikiwa. Wengine wanapotuona wanaona kama tunakwisha kesho. Wanaona kabisa kwamba tumekufa, tumesambaratika. Familia zinakwisha, familia zinaharibika. Wanaona, wanafurahia kwamba hatuna kazi. Wanafurahia kwamba hatuna watoto. Wanafurahia kwamba ndoa zimevunjika. Wanafurahia kwamba Bwana Mungu wa mbinguni tumezalaulika. Lakini ni Mungu tunaomba siku ya leo, Baba mkumbuke mama huyu, Baba mkumbuke kijana huyu, Baba mkumbuke mtoto huyu, ukamfungue kwenye shida anazopitia, iwe ni magonjwa. Wewe Yesu uliyemuona yule kijana ambaye alikuwa amekufa kule Naini, ukaona hali ya mama yake, ukaona huzuni ya mama yake, ukaona baba yake alikufa zamani, na ulifika kwenye lile jeneza, ukaligusa jeneza, na ukasema kijana amka, na ukamkabidhi mamaye mtoto ambaye amefufuka. Mama yule akaona furaha ndani yake. Mungu, ninaomba ukalete faraja kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu. Ukalete faraja kwa ajili ya mama huyu ambaye amekaa muda mrefu, ana utasa, ana mtoto, na watu wanasema vibaya juu ya maisha yake. Ana ndoa, amekuamini, ameleta ndoa yake kanisani. Hivyo Bwana mkumbuke siku ya leo. Wewe uliyemkumbuka Lutu ukamtoa kwenye maangamizi kwa sababu ulimwamini Ibrahim, katika imani hiyo Ibrahim aliishi akikutumaini wewe. Fanya kwa ajili ya mama huyu. E Baba mtakatifu, katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya kijana huyu ambaye amehangaika muda mrefu, hana kazi. Gusa maisha yake. Idadi ya miaka ambayo amepitia kuhangaika, Mungu isiwe kitu kwenye maisha yake, bali akakuone wewe na uso wako Mungu wakati wote akakutumaini. Kumbuka yule kijana ambaye alikuwa amekaa miaka 38 kule Dakipole akihubiri wakati bale alipofunguliwa baada ya kutoka kwenye vifungo vya mapepo wengi. Alikuwa anakaa makaburini, anafungwa na minyororo, lakini Bwana Yesu ulipokwenda ulimfungua, naye akaiona ile neema, na ile neema ilimpa nguvu ya kuhubiri neno lako. Fanya kwa ajili ya baba huyu, fanya kwa ajili ya mama huyu, fanya kwa ajili ya kijana huyu, mpe nguvu, ponye, mfungue katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia neema yako kwa ajili ya kanisa. Tunaliombea kanisa lote duniani, e Bwana Mungu, ukumbuka viongozi wote wa kanisa. Neema yako Mungu iwafunike, maarifa yako yawe pamoja nao, e Bwana, wakafundishe neno lako katika roho na kweli. Naombea viongozi wetu wa taifa hili, Mungu wakumbuke wao na familia zao, e Bwana, wakinge na maradhi mabaya. E Bwana, wasaidie katika mapito yao. E Bwana, wasaidie katika njia zote ambazo wanapita. Mkono wako wa baraka Mungu usiwapungukie. Bwana, wape hekima yako na maarifa yako. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu. E Mungu wa rehema na neema, siku ya leo Bwana ukawakumbuke. Bwana uwaponye na kuwafungua. Bwana uwasaidie katika magumu, uwe pamoja nao e Bwana. Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba baraka zako, tukiomba neema yako na ukuu wako Mungu uendelee kuzidi na kunawiri kwenye maisha yetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.